Kumiliki sio yako.
The case of
Kesi ya kushindwa kuoa kuolewa sio yako.
The case of failing to be married, get married or married is not yours.
Ninakutoa mahakamani unakoonewa, na kutoa kila mahakama inayokuonea, na kutoa kwenye mahakama za giza, na kutoa kwenye mahakama za kichawi, na kutoa kwenye mahakama za giza.
I take you out of court. I take you out of any court that oppresses you. I take you out of the court of darkness. I take you out of the court of witchcraft. I take you out of the court of darkness.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Woo! Oh, pakahasaka. Hallelujah, hallelujah.
Nasikia upako.
I feel the anointing. Woo!
Kesi imekwisha.
The case is finished.
Biblia inasema
The Bible says, Satan, the father of lies, he have never created.
Shetani ni baba wa uongo, hajawahi kuumba. Yeye ni muongo, yeye ni mwizi, yeye ni mharibifu, yeye ni muuaji, na hizo ndio kazi zake.
He's a liar. He's a thief. He's a destroyer. He is a killer. And those are his jobs.
Mungu wetu anaitwa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
Our God is God, God creator, creator of heaven and earth, and everything in it.
Na alipokuumba, alikuumba wewe, sio tu ulivyo, kila kitu.
And he created you. He created you, not only the way you are, with everything.
Anaposema alikubariki, anaposema akambariki, maana yake akampa kila kitu.
When he said he blessed you, when he said he blessed him, it means he gave him everything.
Ninapokubariki hapa, popote unapombariki mtu, maana yake unampa.
When I bless you here, wherever you bless somebody, it means you are giving them.
Unapomlaani mtu, maana yake unamuondolea.
When you curse them, it means you remove.
Ukiona mtu anakubariki, mtumishi, baba yako, mama yako anakubariki, maana yake anakuongezea, anakupa kila kitu, anakupa kitu, anakupa, kuna vitu anakupa.
When you see somebody blesses you, your father, your mother, servant of God blesses you, it means it's increasing you. It gives you everything. There are things that he gives you.
Mungu anakupa kila kitu.
God gives you everything.
Oh ya ya.
Hallelujah.
Ukiona mtu au baba au mtumishi anakulaani, maana yake anakuondolea.
If you see a servant, a mother, or a father cursing, it means he's removing or beating some things.
Laana maana yake kuondolewa hata ulichonacho.
Curse. It means to omit what you have.
Baraka maana yake kupewa, kuongezwa na kuzidishwa.
Blessing. It means to be given, to be multiplied, and to be increased.
Maana anapobariki anambia nimekubariki, utaongezeka, utazidishwa, watakutumikia, watakufuata, watakuletea, watakutajirisha.
That's why when you bless, you say, I've blessed you. You will increase. You'll multiply. They will serve you. They'll follow you. They'll bring to you. They will enrich you.
Mtu anapokulaani anasema nimekulaani, hata ulichonacho kitapotea, watakuibia, vitaharibiwa, hautakuwa mkubwa tena, utakuwa mdogo, utakuwa mnyonge.
When somebody curses you, he says, I've cursed you. Even what you have will disappear. They will steal it. They will be destroyed. You won't be great anymore. You'll be least. You'll be weak.
Laana ni kuondolewa hata ulichonacho.
Curse is to omit even what you have.
Baraka ni kuongezewa na vile usivyo navyo,
Blessing is to increase even what you don't have.
ni kupewa.
It's to be given.
Ni maneno ya baraka yaliyobeba vitu, ni maneno ya laana yaliyobeba maadui wa kubeba vitu vyako.
There are words of blessing which carries things. There are words of curse which are carrying enemies of carrying your things.
Mungu alipomuumba mtu
When God created a man, he blessed him.
akambariki. Ndio maana nataka niwaambie watu, kama kuna kitu cha kukimbia duniani
That's why I want to tell people, if there is anything to run away in the world, it's curse.
ni laana, na kama kuna kitu cha kukimbilia
And if there is anything to run to, it's a blessing.
ni baraka.